Alhamdulillah. Assalamu alaikum mama.
Waalaikum salam.
Asante. Wahi sasa hivi achukua kipolo eh? Haya. Muda huu.
Ahbabi fillah wa tamaman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar. Hatua moja baada ya nyingine, mara baada ya jana kutoka maeneo mbalimbali ambapo tulikuwa katika vijiji tofauti tofauti, hatimaye leo zoezi linaendelea na hapa tupo Shenge Juu, na Shenge Juu nayo ina mambo yake, ambapo kutakuwa na zoezi zima hapa la ugawaji, tukiendelea katika siku ya pili, na nyuma yangu kama umma unavyoona huu wakisubiria kwa ajili ya kuweza kupata sadaka, tukiwa tumeongozana na Sheikh Said Nasir almaruf Bopar, ambapo leo hapa tutagawa watu wa maeneo tofauti tofauti wakiwemo Makomeni na wengineo. Basi mimi ni Saleh Albarawi, kijana wa Tamaman, kwa niaba ya kuu ya Zinjibar TV, ambapo tutakuwepo mwanzo mpaka mwisho na tutapata kuzungumza na watu tofauti tofauti katika eneo hili. Basi wala tafadhal mashkuran maajura, mtazamaji mpendwa inshallah. Naam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
كيف الحال يا الحبيب؟
الحمد لله، كيف حالك؟
بدأنا أمس واليوم إن شاء الله نستمر.
مواصلون وبإذن الله، ولسه بعد بكرة واللي بعده واللي بعده بإذن الله مواصلين للعمل الخير بإذن الله.
نعم نعم.
بإذن الله.
كيف الأمس واليوم؟
الأمس الحمد لله كان جو جميل جدا، واليوم ما شاء الله الشمس الدنيا صافية والجو حلو الحمد لله، نسيم عليل الحمد لله، ومستمرين على عمل خير بإذن الله، ونسأل الله يوفقنا وإياكم جميعا بإذن الله.
نعم، معنا إن شاء الله.
بإذن الله.
تعبت أم كيف؟
لا والله نتعب شوية لكن نريح ونرجع أقوى إن شاء الله.
ما تعبت. نتعب شوية لإيه يعني؟
نتعب شوية لعمل خير يا أخي.
لعمل خير.
الحمد لله إذا في أجر نتعب طال عمرك.
طيب الرسالة ممكن شفتها في التلفاز يعني يوتيوب، وكيف أمس يعني شفتها في التلفاز وحتى اليوم، أي رسالة وجدتها من عمان إلى هنا زنجبار في هذا الشغل، في الشغل؟
أيوه. بصراحة أتمنى أن هذا الأعمال تنتشر على رجال الأعمال كافة العمانيين، وننشر هذا الشيء نفسه في الخليج العربي، إنه يساعد الأسر المعسرة هنا في أفريقيا.
أيوة نعم أيوة نعم
يعني بيكون شيء جميل جدا إنك تشوف هذه الوجوه الطيبة وتشوف ابتسامتهم، شيء يجبر الخاطر يعني.
طيب نعم. أنت الشاب بمعنى تركت كل شيء هناك عمان، تركت الشغل كل ووصلت هنا زنجبار، يعني أي رسالة من عندك إلى شباب آخر لشغل؟
الحمد لله. بصراحة مثل ما قلت لهم أمس واليوم أكررها مرة ثانية، أعمل الخير ولو في الصين، ولو في آخر العالم أعمل الخير، يرجع لك الخير كثير وكثير إن شاء الله.
أيوة نعم أيوة أيوة معنا إن شاء الله.
الحمد لله.
جزاك الله خير، استمروا مع الشغل إن شاء الله.
بارك الله فيك.
أحسنت يا سيد.
أحسنت يا سيدي.
أيوة أحسنت. أهلا وسهلا.
نعم شيخ.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Tumeingia siku ya pili leo, tuko hapa Shenge Juu.
نعم نعم
Karibu sana umwambie mtazamaji katika siku ya leo.
نعم. Siku ya leo tumeanza na Istikama, tumeingia Shenge Juu, sasa hivi tunaenda Mchanga Mdogo, tunamalizia Ole Kianga, na tunategemea kesho pia kuelekea kwingine, na kesho kutwa tutakuwa Likoni Kojani kwa uwezo wa Mungu. Na alhamdulillah kila kitu kinakwenda vizuri.
Ndio.
Na vijana wetu pia kutoka Oman alhamdulillah wapo kina Sheikh Abdallah na wenzake hapa na vijana wengine wa group na watu wote, watu wa TV Zinjibar TV, tunaenda vizuri na kazi ina changamoto ndogo ndogo, lakini kawaida.
Ndio.
Lakini alhamdulillah nasema na wengine wafuate mfano kama huu.
Naam.
Yani ukitoa wewe unasikia raha katika roho yako.
Ndio.
Na unajua tunasema kitu kimoja kwa kizungu happiness. Huwezi kununua furaha.
Ndio.
Furaha tunapata sisi bure kabisa.
Naam kabisa. Kweli. Ndio.
Na alhamdulillah tunafanya leo karibu miaka 20, hakuna tabu yote.
Hiyo naam, tayyib.
Tunaenda inapofika time ya iftari hatuhitaji, yani hatuhisi njaa.
Ndio. Naam.
Mwenyezi Mungu mwenyewe anafanya rehema zake.
Kabisa.
Unajua Mwenyezi Mungu mwenyewe ni mkubwa.
Naam.
Lakini alhamdulillah. Naam.
Asante sana. Takriban ni mwaka wa 20 ambalo unalifanya hili zoezi.
Naam. Naam.
Bahasha zinatembea mpaka leo na watu wanataka kujua humu kwenye bahasha vipi hili Sheikh Said Nasir?
Kuna bahasha, kuna kitu na atakayekiona basi mwenyewe atafurahi. Lakini siwezi kusema mna kitu gani na kiasi gani.
Ala. Isipokuwa mtu ndani ya bahasha kimo kitu.
Ndani atajua mwenyewe. Ni siri yangu na yake.
Asante sana.
Aiwa.
Inshallah, inshallah sabuni wewe mtilie. Haya. Jazakallah khair. Jazakallah khair.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Zinjibar TV, kama ilivyo tumeanza jambo letu katika Mahadi Istiqama, na kwa sasa ndio tukiwa tunamalizia hapa katika eneo la Ole, na kama unavyoona Ole Kianga, zoezi lilikuwa linaendelea hapa la ugawaji, tukiwa na gwiji nguli mwamba Profesa Sheikh Salim Mardhia naye ameshiriki katika jambo hili kwa namna moja ama nyingine, na kama unavyoona akiwa anafikia tamati kwa sasa.
Sabuni ngapi? Sabuni ngapi?
Na Sheikh, unatuambiaje wakati unaendelea na harakati toka tumeanza mpaka tunamalizia hapa?
Walillahi alhamdu, ni amali ya mikono na ni mambo ya kheri.
Ndio. Naam, naam, naam.
Fanya mambo kuwatumikia watu kama hao, Allah subhanahu wa ta'ala naye atakufanya wepesi katika mambo yako.
Ndio.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo kila mtu anatakiwa ajitahidi kufanya harakati kama hizi.
Ndio, ndio. Sawa sawa kabisa. Naam.
Ajira yake ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hamna pahala pengine isipokuwa Allah ndo mlipaji.
Naam. Kabisa. Naam.
Naam.
Basi asante sana Sheikh, tuko pamoja.
Barakallahu fik.
Hatuna la ziada mtazamaji mpendwa. Je, kesho tutakuwa wapi na namna gani jinsi zoezi litakavyoendelea? Basi ambatana nasi tukiwa na Sheikh Said Nasir Bopa katika ugawaji katika maeneo tofauti tofauti. Mimi ni Saleh Albarawi, kijana wa Tabaman, kwa niaba ya Bisam. Basi endelea kuwa pamoja nasi kupitia Zinjibar TV.